Moja kati ya habari ambayo pia imechukua vichwa mbalimbali vya habari nchini Tanzania hii leo ni pamoja na Baba Mtakatifu Francisko kumhamisha aliyekuwa balozi wake hapa nchini Tanzania, Askofu Mkuu Marek Solczyński, ambaye hivi sasa amepangiwa kituo kipya cha kazi huko nchini Uturuki. Ni kuhabarisha, inaitwa Isaac Mziwanda, karibu sana. Hii hapa ni Breez Online TV. Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa moja kati ya wanafamilia wakubwa kabisa ambao watakuwa wanapata taarifa mbalimbali kutoka hapa Breez Online TV. Na pengine ungetamani kumfahamu Askofu Mkuu Marek Solczyński hasa katika utume wake ndani ya kanisa ni nani? Na hii leo basi nichukue fursa hii kukusogezea walau kwa ufupi kabisa kuhusiana na historia ya Askofu Mkuu Marek Solczyński. Askofu Mkuu Marek Solczyński alizaliwa tarehe 7 Aprili mwaka 1961 huko Poland, na tarehe 28 Mei mwaka 1987 akapewa daraja takatifu la upadri baada ya kufanya utume wake katika masuala ya kidiplomasia ya Vatican sehemu mbalimbali za dunia. Tarehe 26 Novemba mwaka 2011 Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu na kumweka wakfu tarehe 6 Januari mwaka 2012. Baba Mtakatifu Francisko amemteua Askofu Mkuu Marek Solczyński kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Uturuki, na kabla ya uteuzi huu Askofu Mkuu Marek alikuwa akifanya kazi kama balozi wa Vatican nchini Tanzania. Lakini pia amewahi kufanya pia utume wake nchini Georgia, Armenia na Azerbaijan. Itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu Marek Solczyński alizaliwa tarehe 7 Aprili mwaka 1961 huko Poland, na baada ya masomo ya majiundo yake ya kikasisi kunako tarehe 28 Mei mwaka 1987 ndiko akapata daraja takatifu la upadre. Askofu Mkuu Solczyński alishiriki kikamilifu katika maandalizi ya hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini Georgia, Armenia na Azerbaijan aliyotekeleza kunako mwaka 2016 katika maadhimisho ya sikukuu ya kutolewa kwa Bwana hekaluni sanjari na siku ya 26 ya watawa ulimwenguni. Na hivi ndivyo tunapata taarifa za Baba Mtakatifu Francisko kumteua kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Uturuki. Kwa Watanzania mtakumbuka kwamba Askofu Mkuu Marek Solczyński amekuwa ni moja kati ya familia kubwa ya Watanzania na amekuwa akishiriki matukio mbalimbali yale yanayohusiana na ibada za kiaskofu, lakini katika matukio mbalimbali ya kanisa ambayo yalikuwa yanamlazimu yeye awepo, basi amekuwa akijitahidi kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu, na tumeweza kuona namna yake ya uongozi. Ama kwa hakika ni moja kati ya viongozi wa kanisa Katoliki ambao wamefanya kazi yao ipasavyo hapa nchini Tanzania, na hivyo basi tunaalikwa tuendelee kumtakia kila laheri huko nchini Uturuki ambako amepangiwa majukumu yake mapya. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, asante kwa kuwa moja kati ya wanachama wakubwa wa Breez Online TV, na nikusihi tu kama hujasubscribe channel yetu, ndio wakati mwafaka wa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele hapo pembeni kujihakikishia kwamba zile habari zote zinazohusiana na kanisa Katoliki walau basi unazipata kupitia channel yetu. Asante na kwaheri kwa sasa.